Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa.
Kwa mujibu wa IDF, Wazayuni Defense Force, waliliona kombora. Kombora hilo lilikuwa linaitafuta Israel. Kombora hilo lilikuwa linaitafuta Tel Aviv. Hatua kwa hatua, linatembea, linatembea. Walijaribu kulidungua bila mafanikio. Walitumia uwezo wao wote, hawakufanikiwa. Na ulinzi wa anga wa Israel, Iron Dome, nao ulijaribu kufyatua kombora hilo bila mafanikio. Kombora lilikuwa linaruka kutoka Yemeni, kombora lilikuwa linaelekea kutua Tel Aviv. Walibaki wakilisindikiza kwa macho, kwa huzuni, bila kujua wafanye nini. Kombora liliendelea kukata anga. Wakapigiana simu, wakatumiana email, lakini hakuna chochote kile walichoweza kufanya. Ni waziri mkuu wa Wazayuni. Waziri mkuu huyo akiitwa Bibi. Bibi alitoka nje akasema wazi wazi. Alisema kombora limetoka Yemeni. Kombora limeitua Tel Aviv, katikati mwa Tel Aviv. Hili sio kombora la kawaida. Hili ni kombora ambalo inabidi tulichunguze. Jeshi la Wazayuni likasema hapana, hili kombora tumetumia kila njia kulidungua, halikuwezekana. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hili kombora lilikuwa linagawanyika huko angani, ndio maana hatukuweza kulidungua, sio kombora la kawaida. Wakasema na kuna uwezekano mwingi sana kwamba hili ni kombora la kizazi kipya cha makombora. Hili ni kombora la hypersonic. Kombora la hypersonic liliruka kutoka Yemen mpaka Tel Aviv. Kombora la hypersonic lilitembea umbali wa kilomita 2000. Ni katika nyakati ambazo umbali kutoka Yemen mpaka Tel Aviv ni kilomita 2000. Kutoka pointi moja hadi pointi nyingine walishindwa kuliangusha. Akaamua kutoa vitisho Bibi. Waziri mkuu wa Wazayuni Bibi akachukua kipaza sauti, akatengeneza suti yake vizuri vizuri, akaanza kutoa macho kama kawaida yake, akasema nitahakikisha Yemeni wanalipa. Yemeni watalipa gharama kubwa sana kwa hiki walichokifanya, hakitapita hivi hivi. Lazima gharama yake iwe ni kubwa mno. Baada ya kusema hayo, Yemeni nao wakajibu, wakasema Bibi, huo ni mwanzo tu. Wakasema tutahakikisha mnalipia kile mnachokifanya kwa ndugu zetu, tutahakikisha mnatapatapa. Yemeni wakasema kwamba kupitia msemaji wao Yahya Saree, kupitia kiongozi wao Yo Houthi, walibainisha kwamba mpaka ifike Oktoba, siku mashambulizi yalipoanza, basi watahakikisha Wazayuni wamekipata cha mtema kuni. Habari hii ikaja kusambaa sana mitandaoni, ikasema kwamba safari hii udhaifu wa Wazayuni umegundulika. Wakauliza watu, lile lilikuwa ni kombora moja tu, je, yangetumwa makombora matatu ya namna ile, nini kingetokea katikati mwa Tel Aviv? Bahati nzuri kombora lile, kama ilivyo kawaida ya Wayemeni, hawakulenga maeneo yenye watu. Walilenga tu sehemu ambako hakuna majengo ya watu, hakuna watu wanaoishi pale. Ilikuwa ni karibu na kambi ya jeshi, kama sio uwanja wa ndege.
Kombora lilipoanguka likasambaratika vile vipande sasa, na ule mlipuko sasa, ndo watu walipata kiwewe waliokuwa karibu na maeneo yale, wakaanza kukimbia, wakaanza kupiga mayowe, na wakujeruhiwa wakajeruhiwa. Udhaifu wa Wazayuni, udhaifu wa nchi ile, udhaifu wa bibi ukawa exposed na jeshi la Yemeni. Wanashangilia Hezbollah, wanashangilia Yemen. Hata wale watu madhulumu wanaokaliwa kwa mabavu katika ardhi yao nao wanashangilia, wanasema sasa tumepata namna ya kuibonda nchi. Habari hii zikaja kuchagizwa na vyombo vingi sana vya habari, na wakati natembea tembea nikapita kwa Bwana Putini kama kawaida, nikakuta hata Urusi nao wanaongelea habari hii. Kwani wanasemaje Warusi? Wanasema Yemeni imeshambulia katikati mwa Israeli. Wakasema kundi linalojihami la Yemeni limesema kuwa lilitumia kombora lake jipya la ballistic la hypersonic katika shambulizi hilo. Ni katika chapisho lake baadaye, jeshi la Israeli lilisema kuwa shambulio hilo lilianzia Yemeni. Pia ilifafanua kuwa sauti za milipuko zilizosikika juu ya Israeli ya kati zilitolewa na vipokezi vya IDF ambavyo vilirushwa kutoka kwenye kombora lililoingia. Vingora viliwashwa katika eneo kutoka Tel Aviv kwenye pwani ya Mediterranean hadi mji wa Modin, takribani kilomita 25. Hiyo ilikuwa ni kuelekea kusini mashariki, ni kwa mujibu wa gazeti la Times of Israel. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kombora liliripotiwa kugonga kushambulia eneo la wazi na kusababisha moto katika msitu wa Ben Shemen, kilomita chache tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion nje ya Tel Aviv. Shrapnel pia iliharibu kituo cha gari moshi nje kidogo ya Modin, na polisi wanatafuta uchafu wa makombora katika maeneo mengine, iliongeza Times of Israel. Watu 9 walijeruhiwa kidogo walipokuwa wakikimbilia hifadhi wakati wa shambulio hilo. Huduma ya Ambulance ya Wazayuni Magen David Adom amesema. Saa chache baadaye Wahouthi walithibitisha kuhusika na shambulio hilo la kombora, na msemaji wa kundi hilo akisema katika taarifa kwamba jeshi la Yemeni lilifanya operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya lengo la kijeshi la adui wa Zayuni huko Tel Aviv. Akataja eneo la bandari ya Jaffa. Shambulio hilo lilihusisha kombora jipya la ballistic la hypersonic ambalo liliweza kulenga shabaha iliyokusudiwa, msemaji huyo Yahya Saree alidai. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Wazayuni ilishindwa kuzuia na kukabiliana na kombora hilo. Kombora lilivuka umbali wa kilomita 2040 kwa dakika 11 na nusu na kusababisha hali ya hofu na hofu nchini Uzayunini, aliongeza Yahya Saree. Waasi wa Houthi, sisi tunasema jeshi la Yemeni, wamekuwa wakishambulia meli za wafanyabiashara zinazodaiwa kuwa na uhusiano na Wazayuni katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Wamekuwa wakifanya hivyo kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora tangu Oktoba mwaka jana, wakisema kuwa wanawaunga mkono ndugu zao wa Palestina. Kundi la Yemen pia limekuwa likilenga eneo la Wazayuni kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na makombora, lakini limeweza kupenya ulinzi wa anga mara chache sana. Saree alionya kwamba adui wa Zayuni atarajie mashambulizi zaidi na operation maalum katika kuelekea kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israeli na kundi la wapiganaji wanajihadi. Kulingana na Wizara ya Afya, Takriban watu 41,206 wameshauawa katika mashambulizi ya Wazayuni huko Gaza. Wengine 95,337 wamejeruhiwa. Ni kombora lililoruka kwa muda wa dakika 11 na nusu. Kombora hilo baada ya kuruka kwa dakika 11 na nusu likawa limesafiri umbali wa kilomita 2040. Baada ya kusafiri umbali kama huo, kombora likatua katikati mwa Tel Aviv. Baada ya kutua katikati mwa Tel Aviv, watu 9 wakajeruhiwa. Limetua kwenye msitu karibu na uwanja wa ndege. Limetua kwenye msitu na kusababisha moto mkali sana. Ulinzi wa anga ukawa exposed udhaifu wake.